Haya, Lingesa ni mtu ambaye alikuwa anaaminika sana kwamba yuko vizuri. Umeona eh? Si mchezo. Huyu ndio champion. Sasa bado alikuwa hajapata sifa na jina kubwa. Kwa hiyo hapa ndio itamtoa. Akishakuwa bodybuilder, unajua kuna wanawake pia wanapenda watu wenye miili kama hivi, watu waliojengeka, sio watu wenye minyama uzembe tu kimtindo. Umeona?
Trunk number 170, trunk number 37.
Haya sasa baadaye wakawa wanatolewa mmoja mmoja. Umeona, wanaonyesha au wawili wanaonyesha jinsi mtu anaweza kutuna, anapotuna na kuaje. Umeona? Watu wanaandika tu. Sasa yeye akawa anatumia akili zaidi. Huyu mtu si msomi. Kwa hiyo zaidi yeye alikuwa anatumia akili ili kuweza kupata ushindi. Na ndio maana sasa hivi dunia tunakwenda na dunia ni dunia ya watu waliosoma, yaani watu wenye akili. Ukienda wewe na akili zako mbaya mbaya, huwezi kupata zile pointi ambazo anapata mtu msomi. Umeona hiyo? Basi watu wakawa na majaji wanaendelea kuandika ili kuweza kumpata bingwa mmoja kwenye raundi ya, watachaguliwa mabingwa kwenye raundi hii, alafu baadaye watachujwa mpaka watapatikana bingwa mmoja ambaye yeye ndo atakuwa bodybuilder wa ukweli. Umeona hiyo?
Champion சுற்றுக்கு தகுதி பெற்றவர் trunk number 73 Pattinapakkam Ravi.
Haya basi, kwenye renki Pati wanamuita Ravi, yeye aliweza kuwa mmojawapo kati ya watu ambao wataingia kwenye final round. Basi wakiwa mazoezini gym kule, sasa sehemu yao wanakupiga gym, naona hiyo wanapasha ili kuendelea kuweka mwili ukae sawa.
அப்படியே செவரு எகிரிச்சு.
Saa ngapi wale vijana sasa, wale kina Ravi na kikosi chake wakaona wamfuate
ஏய், கதவு சாத்துறா.
Akilan, si wakamletea shida Lingesen, wacha wamletee tatizo. Alo, jamaa akaona kumbe hamnijui, aliwaanzishia. Alo, wakamkamata. Sasa ni mijitu iliyoshiba, lakini kwani ni aje? Naam.